Niseme kwamba mimi nimeishi kwenye maisha ya maovu sana. Na nimetokaje kwenye hizo namna? Nimetokaje kwenye hizo namna? Nilikuwa mwizi, nilikuwa malaya, nilikuwa kibaka, nilikuwa mlevi aliyeshindikana. Nimebeba pombe, nimekunywa pombe unazozijua wewe, mpaka nilikuwa nanuka pombe, lakini Mungu na uwezo wake, Mungu na mtumishi wake amekuja kufanya mimi nikakauka kabisa. Yani tamaa ile ya kutamani kunywa pombe, tamaa ya kutamani ujambazi, yani niende nikaibe kitu fulani, niende nikaibe mali fulani, niende nikaibe fedha za watu, niende nikabake watoto, amekausha kabisa. Nimekuwa ni kiumbe ambaye naishi mpaka wanadamu wanasema wewe kweli huyo ni Mungu, kweli huyo Mungu unaendelea naye, huyo endelea naye sana, hata kama sisi hatutaamini, hatutataka kumwabudu Mungu au tunapenda sana kumwabudu Mungu, lakini ni kazi tu zinatusumbua, ila huyo Mungu usimwache, endelea naye, endelea naye. Unaona, ni Mungu tu amekuja kubeba maisha yangu na amekuja kubeba maisha yangu kupitia mtumishi wake, kupitia mtumishi wake ambaye ni Mbarikiwa Mwakipesile, ambaye ameweza kusaidia sana maisha yangu. Naishi ni kiumbe ambaye naishi ni mzima sana, ni mzima sana. Naishi kwenye mfumo wa kuomba sana, naishi kwenye mfumo wa kufanya sana ibada, naishi kwenye mfumo wa kupatikana sana kanisani kama baba zetu kwenye Biblia, kama baba zetu kwenye Biblia ambavyo walipatikana sana imani mwa Mungu, walilala sana imani mwa Mungu, walipaona imani pa Mungu ni pa maana sana kuliko mali zao, kuliko fedha zao, kuliko familia zao, kuliko watoto wao. Waliona mahali pa Mungu, mahali pa ibada, mahali penye hema la Mungu ni pa maana kuliko chochote. Yaani ni mahali palipo na usamani kuliko popote, ndipo walikwenda kuishi humo, walikwenda kukaa sana humo, walikwenda kupata sana maarifa humo. Ndio maana unaona palikuwa pana Elia, palikuwa pana Paulo, palikuwa pana nani, palikuwa pana Musa. Hao wote hao ni watu ambao waliishi kwenye mfumo wa kimungu, walikaa sana imani mwa Mungu. Ndio maana unaona hata historia zao zimekuja kuandikwa, na historia zao zimekuja kuandikwa ili sisi tuwe mfano wa wale, tuige wale walichokifanya, wale walichokifanya na sisi tufanye hivyo hivyo, tufanye hivyo hivyo. Mimi napatikana sana kanisani na nafanya sana ibada. Sio napatikana sana kanisani ili hali ni wa ovyo, ni hali naishi nakula chakula dhaifu. Nafanya kazi na kanisani, yani vyote navisukuma, vyote naenda navyo, vyote naenda navyo, ila Mungu ndo naona wa thamani sana. Mungu naona wa thamani sana, kwa sababu hata kina Petro nao walifanya, anasema walifanya kazi usiku na mchana ili wasimlemee wa aina yoyote, ili wasimlemee mtu awaye yoyote kwenye jamii yao, awaye yoyote, awaye yoyote, awaye yoyote katika wale ambao waliishi pamoja. Anasema kwamba tulifanya kazi usiku na mchana ili tusimlemee mtu wa aina yoyote, wa aina yoyote katika wale ambao walikuwa pamoja naye. Walikuwa pamoja nao, wasimlemee yote, yani yoyote yule awe na uwezo na awe mfano kwa watu wasioamini kwamba Mungu ninayemwabudu ndio anayefanya niwe hivi, ndio anayefanya niishi hivi, ndio anayefanya ufahamu wangu ubadilike, ndio anayefanya niwe na elimu hii, ndio anayefanya niwe na mtazamo huu wa kutoa kitu fulani, wa kutoa wazo fulani, watu wafuate na ambalo halitakuwa na majuto. Ni Mungu ambaye amenisaidia na nimekuwa ni kiumbe ambaye nafanya sana ibada, nakaa sana imani mwa Mungu, ila huyo Mungu ndiyo aliyebeba maisha yangu. Ni mimi nimebebwa na mkono wake Mungu, nimebebwa na mfumo wake. Yani naishi kwenye mfumo ambao wanadamu wanasema unapoteza muda. Wanadamu wanasema unapoteza muda. Sasa mimi nataka niwaambie wanadamu, nataka niwaambie nyinyi wanadamu, nataka niwaambie wanadamu, sawa, wewe unaona kufanya dhambi, kufanya dhambi, kufanya dhambi, unaona ni raha, ni raha. Na mimi ninayemwabudu Mungu, nafanya ibada, namcha Mungu, naona ni raha sana. Ila sasa naomba tutofautiane, tutofautishe hapa, tutofautishe vitu viwili viwili. Wewe unayefanya dhambi, unayeishi maisha ya dhambi, unayeishi mfumo wa dhambi, unaishi kipagani, unaishi kizambi, kizambi zambi, unayefanya maovu sana, mwisho wako ni nini? Mwisho wako ni nini? Tupige tu hesabu hapo. Sawa, unasema kuna kuzini, kuna kulala na wanawake, unajisikia raha, kulala na wanawake, si mapenzi ni mazuri. Sawa, ila sasa mwisho wa hivyo vitu ni kitu gani kinakutokea? Na mimi ni Mungu naye mwabudu, mwisho wa kumwabudu Mungu au mbele au Au faida za kumwabudu Mungu baadaye ni kitu gani? Ni kitu gani? Mimi namwabudu Mungu, namwabudu Mungu na naomba Mungu aniongoze niishi maisha yaliyonyoka, niishi kwenye njia yake, niishi kwenye njia yake, niishi kwenye njia yake, nitembee kwenye njia yake, ili mimi mwisho wangu wa kuishi usio na majuto. Yaani kuishi kwangu duniani hapa, hata nikienda huko, yaani kuishi kwangu sio kutakuwa majuto yataondoka kule duniani, kule mbinguni, majuto yanaanza kuondoka hapa hapa ulimwenguni, hapa hapa chini ya jua, tuko hapa hapa, majuto yanaondoka, unaanza kuishi kama uko mbinguni, lakini bado lakini uko hapa duniani, lakini unaishi kama uko mbinguni. Sasa mimi nataka nikwambie mwisho wa hivi vitu, kwa sababu wewe mwanadamu unafanya dhambi, unaishi maisha ya ovyo. Yaani wewe mali na fedha na kazi unaona ni zamana sana kuliko Mungu. Lakini mwisho wa hivyo vitu ni kitu gani? Mwisho wa hivyo vitu kinakupata kitu gani? Mwisho, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Ngoja nikusomee maandiko hapa. Nikusomee maandiko hapa, nikusomee maandiko matakatifu. Nikusomee maandiko matakatifu katika Agano Jipya. Tusomee maandiko hapa. Somea Wagalatia 6 mstari wa 7 anasema, yani mimi nikwambie mwanadamu, yani chochote unachokifanya, yani chochote unachokifanya ndicho utakachokivuna. Chochote ukipandacho ndicho utakachokivuna. Mimi namwabudu, nitayaona matunda ya kumwabudu Mungu. Nitaona matunda, nitaona faida za kumwabudu Mungu. Na sio nitaona faida, na faida hizo ninazo kama uzima ninao watele sana. Ugonjwa mimi haukai, hata vidonge mimi hutaona kuna mahali ambapo nahifadhi vidonge. Hakuna mahali ambapo mimi utakuta nyumbani au kuna mahali nahifadhi vidonge, nahifadhi vidonge, nahifadhi vidonge, nahifadhi vidonge kwamba hivi vidonge vitakuwa nikiumwa nitakuwa nakunywa. Sina mahali pa kuhifadhi vidonge. Naishi kwenye mfumo wa ibada, naishi kwenye mfumo wa kimungu. Naishi kwenye mfumo wa kimungu. Hasa nikusomee maandiko hapa. Mwanadamu, chochote unachokifanya ndicho utakachokivuna. Madhara, mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa nikusomee maandiko katika Wagalatia 6 mstari wa 7 ule. Anasemaje? Anasema msidanganyike, msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ukifanya dhambi utavuna mauti. Ukifanya dhambi utavuna mauti. Nikusomee, niendelee mstari wa 8, anasema maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Yani yeye apandaye katika mwili, yeye atavuna uharibifu. Yeye apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Anasema atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Yaani yeye apandaye katika Roho atavuna uzima wa milele. Hapa anasema maana yeye apandaye kwa mwili wake, apandaye katika mwili wake, yani yeye afuataye. Yani hapa tafsiri inakwenda mbali sana. Yeye afuataye, yani yeye afuataye mwili unapotaka. Mwili unakwambia sasa wewe uwe mzinifu sana, wewe unafanya malaya, wewe ni malaya, wewe unakunywa pombe, wewe unauza mwili wako. Sasa chochote atakacho ni mauti, yani chochote atakacho, kwa sababu wewe unafuata mwili wako unavyotaka, mwili wako unavyofuata. Ndio maana mwili hupingana na roho, mwili hupingana na roho. Anasema niendelea hapa, anasema bali yeye apandaye kwa roho, apandaye kwa roho, apandaye kwa roho, bali yeye apandaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Yeye apandaye katika roho atavuna uzima wa milele, atakuwa na uzima wa milele. Haya. Tena mstari wa 9, tena tusichoke katika kutenda mema. Tusichoke katika kutenda mema. Mimi nimekwambia nyuma nilikuwa mlevi sana, nyuma nilikuwa malaya sana, nyuma nilikuwa jambazi, lakini nimeokolewa na injili ya Mbarikiwa Mwakipesile ambaye amekuja kuniokoa mimi, kunifanya mimi niondokane na kunuka nilikokuwa nanuka, niondokane na wazo lile wazo kwamba nikabake watoto, nikalewe pombe, niende kilabuni nikalewe pombe. Alipo limekauka kabisa. Yaani Mungu kaondoa tamaa, kakausha kabisa, kakausha kabisa. Sasa Niendelee, anasema ni mstari wa 9 tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Sasa mwanadamu, mimi nikwambie, unahitaji Mungu. Unahitaji Mungu chochote unachokifanya, chochote kikipandacho ndicho utakachokivuna. Hauwezi ukapanda mahindi ikatokea miua. Hapana. Hapana, hapana. Yaani hapana ndugu mtu wa Mungu, hapana, hapana. Hapana. Hauwezi ukawa ni mwovu. Hauwezi ukawa ni mwovu ukaishi milele hapa duniani. Hauwezi, hauwezi. Hauwezi ukawa chukizo kwa Mungu. Hauwezi ukawa chukizo kwa Mungu. Yaani hauwezi ukawa ukamletea hasira, yaani ukamchukiza Mungu ukaishi milele. Hapana. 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 Mungu mwenyewe anataka tuishi kwa uzima wa milele, tuishi tuwe na uzima wa milele tukiwa hapa duniani. Tukiwa hapa duniani, sio mbinguni. Hapana mtu wa Mungu. Hapana mtu wa Mungu. Hapana mtu wa Mungu. Hapana. Mtu wa Mungu, nikusomee maandiko tena hapa katika Yohana sura 5 mstari wa 24 anasemaje? Haya, Yohana unasema uzima wa milele. Ngoja nikusomee maandiko hapa. Yeye Mungu anataka tuishi maisha yaliyonyoka kabisa. Maisha ambayo yatampendeza yeye na wanadamu. Lakini nashangaa sasa hivi kizazi cha sasa kinakwenda na, yani kinasema hizi ni fashion zimetoka, hiyo ni mavazi, wanavaa mavazi ya ovyo. Yaani sishangai sana Sodoma na Gomora inakwenda kutokea sasa. Sishangai. Hilo sishangai sana kwa sababu naona hata sasa hivi mtu anaishi kwa mtazamo wake, yani anaishi anavyotaka. Anazini anavyotaka, analala wanawake anavyotaka, anafanya dhambi anavyotaka, anaishi anavyotaka. Akitaka kushaliwa anakuwa mkali. Atakuwa mkali. Sio ajabu. Nikusomee katika Yohana, uzima wa milele, mtu wa Mungu, uzima wa milele. Uzima wa milele. Nyie wachungaji, mimi nashangaa nyie wachungaji, kwa nini hamuwasomei watu? Hamuwasomei watu, mlicho busy nini ni kuombea. Utaombeaje mtu kafanya dhambi? Lazima mtu mtafsirie madhara ya dhambi ni kitu gani. Na atubu kwanza, sio utamwekea mkono. Hapana mtu wa Mungu. Hapana mtu wa Mungu. Hapana, magonjwa alionayo ni kwa madhara ya magonjwa tunayo yanayotupata ni kwa sababu ya dhambi. Ni kwa sababu tumemkufuru Mungu, tumekuwa kufuru sana. Tumekuwa kufuru, yani tunaishi tunavyotaka. Yani wewe wazo, kila wazo utakalokuja, yani litakalokuja ovu wewe unaenda nalo. Haya. Yohana 5, Yohana sura 5. Hili ni Agano Jipya. Katika kitabu cha Agano Jipya, Yohana sura 5 mstari wa 24 anasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Yaani ukimwamini Mungu unapita kutoka mautini kuingia uzimani. Lakini hapo lazima kuwe na jitihada za kufanya ibada sana. Hapo lazima kuwe na jitihada za, yani kuingia uzimani. Hatuingii tu kwamba tunafanya dhambi, tunaishi duniani hapa tunavyotaka, tutaingia uzimani. Hapana mtu wa Mungu. Hapana mtu wa Mungu. Kila kitu kinagharamikiwa. Hauwezi ukasema kwamba mimi nampenda Yesu au nataka kuwa karibu na Mungu ikiwa uko busy na kazi. Ikiwa Mungu umemweka pembeni, haufanyi ibada, haujishughulishi na maombi ambayo yatakufanya uwe karibu na Mungu. Hapana, hauwezi kuwa karibu na Mungu bwana. Hauwezi. Hauwezi, hauwezi bwana, hauwezi. Mtu wa Mungu, nikutakie siku njema. Historia yangu ndiyo hiyo. Historia ya maisha yangu ndiyo hiyo. Nimekusomea hivi na nitazidi kutoa fafanuzi kadha wa kadha. Endelea tu wewe endelea tu kufuatilia channel clip zangu ambazo na ujumbe zangu na jumbe zangu, utaweza kusaidika sana. Naamini kwamba utaweza kusaidika sana kwa msaada wa Mungu. Mungu anaweza kukuokoa. Mungu anaweza kukuponya hayo magonjwa. Mungu anaweza kuondoa katika kabisa tabia sugu ambayo ulionayo. Mungu anaweza kuondoa namna zozote ambazo wewe umejikatia tamaa. Maisha yoyote ambayo wewe mtu wa Mungu umejikatia tamaa, Mungu anaweza kukufanya kuwa ni kiumbe ambaye utajifurahia sana. Utaona wanadamu wanaofanya dhambi, mbona wamekosea sana, mbona wamepotea sana.
Kwa nini wasije kuishi maisha kama utakayokuja kuishi? Kama ukimwamini Mungu, utakuwa na uzima wa milele. Utaishi maisha ambayo utaenda kumsimulia kila mtu kwamba maisha ya wokovu yana raha sana. Maisha ya kumcha Mungu yana raha sana. Nikutakie siku njema, nikutakie ufuatiliaji mwema, nikutakie usikilizaji mwema ambao naamini kwamba katika haya niliyoongea, naamini Mungu atakutia nguvu, atakuwezesha ili uweze kuingia katika vitendo. Katika vitendo. Mimi nafanya sana ibada. Mimi nafanya sana ibada. Kanisa letu linaitwa Kikosi Kazi cha Injili. Kikosi Kazi cha Injili. Hilo ndio kanisa letu. Mimi niko Mafinga. Kama upo Mafinga unahitaji kufanya ibada, utaweza kunitafuta, utaweza kutoa comment kule,